Upande ule wa watu wa motoni, qalu, wanasema ashabul a'rafi, rabbana, ewe Bwana wetu, la taj'alna ma'al qaumi dhalimin, tunakuomba usitujaalie kuwa miongoni mwa watu madhalim. Neno qalu, tamko hili ni la fi'lu madhi, lakini imeletwa fi'lu madhi litahaqiqi lwuqui, kwa sababu hili linalozungumzwa ni jambo la uhakika, ndivyo itakavyokuwa. Kwa kuwa ndivyo itakavyokuwa, Mwenyezi Mungu analileta kama kwamba lishakuwa. Qalu, watasema ashabul a'rafi, rabbana, hii ni munada hudhifa minhu ya unnida, asli yake ya rabbana, ewe Bwana wetu, la taj'alna, na hiyo ni fi'lu duai. La taj'alna, tunakuomba ya Rabbi usije ukatujaalia ma'al qaumi dhalimina, tukawa pamoja na watu madhalim, makafiri waliozidhulumu nafsi zao. Wanada ashabul a'rafi rijalan, na hapo ashabul a'rafi watawalingania watu, yaarifunahum bisimahum, hao watu watakaowalingania wa motoni wanawajua kwa alama zao. Hawa ni watu wa motoni, wanawajua kwa alama gani? Nyuso zao watu wa motoni zitakuwa nyeusi. Yauma tabyaddu wujuhun wataswaddu wujuhun fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum. Nyuso siku hiyo zitakuwa na nuru za wale ambao walitekeleza amri za Allah, lakini nyuso nyingine zitakuwa nyeusi. Ama nyuso za wale ambao zitakuwa nyeusi ndio wale ambao Mungu atawaambia akafartum, nyinyi mulikufuru mukenda kinyume na amri zetu, baada imanikum, baada ya kukiri kwamba mtume ni wa haki, baada ya kukiri kwamba Qur'ani ni kitabu cha haki, lakini kwa ubinafsi wenu mukaamua mwende kinyume na miongozo tuliyowaletea. Kwa hivyo watu wa motoni watajulikana bisimahum, kwa alama watakazokuwa nazo. Qalu ashabul a'rafi, wakiwasimanga watu wa motoni watasema ma aghna ankum jam'ukum, katika dunia nyinyi mawazo na fikra zenu ilikuwa kukusanya mali kwa njia yoyote ile, nyinyi mupate mali. Qalu, watasema ashabul a'rafi ma aghna ankum, wanawasimbulia wanawakebehi ashabu nari, wanakejeliwa na ashabul a'rafi kwa kuambiwa ma aghna ankum jam'ukum, haukuwanufaisha, haukutoa msaada wowote ule mkusanyo wenu wa mali. Ilikuwa katika maisha ya dunia vyovyote itakavyokuwa nyinyi mupate mali, basi ile mali haikuwasaidia chochote. Na hili analisema Mwenyezi Mungu, yauma la yanfa'u malun wala banun, kuna siku ambayo mali Haitakuwa na msaada wowote, wala banun, wala watoto hawatakuwa na msaada wowote, ila isipokuwa atakayepata msaada na kunufaika siku hiyo, man ata Allaha biqalbin salim, yule atakayekwenda kwa Allah hali ya kuwa moyo wake umesalimika na ushirikina, umesalimika moyo wake katika matendo yake na ria, umesalimika moyo wake katika matendo yake na sum'a, umesalimika moyo wake na kibri na ujuba, akaenda mbele za Allah, huyu tu ndiyo atakayekuwa salama. Lakini si mali wala si watoto ambao mtu aliyokosa kutekeleza amri za Allah, mali yake hiyo itamsaidia au watoto wake watamsaidia. Kwa hivyo Allah anayanukuu maneno ambayo watayasema ashabul a'rafi siku hii ya maamuzi ya Allah, wanasema ma aghna ankum, haikutoa msaada wowote kwenu nyinyi, jamuukum, ule mkusanyo wenu wa kushughulikia kukusanya mali haukutoa msaada wowote. Wama kuntum tastakbirun, na ile jeuri na kibri mliokuwa nayo leo haikusaidia chochote. Na maneno haya Mwenyezi Mungu pia anatusimulia watayasema wenyewe makafiri siku ya Kiyama, pale watakaposema ma aghna anni maliya halaka anni sultania, mali yangu haikutoa msaada wowote. Halaka anni sultania. Malalamiko haya anayasema kafiri. Mwenyezi Mungu atatoa maagizo na maamrisho aseme khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin 70 dhira'an faslukuhu. Silsila, mnyororo wenye urefu wa dhiraa 70. Sijui kama ni dhiraa 70 za duniani au dhiraa 70 za akhera. Mnyororo huu wa moto kafiri atatiwa katika mdomo wake, utokee katika duburi yake, alafu awe anatembea katika mnyororo huo wa Jahannam. Thumma fi silsilatin 70 dhira'an faslukuhu, mpitisheni katika mnyororo huo. Kama kwamba subhanahu wa ta'ala tunamuuliza, mboni adhabu kali kiasi hichi kwa watu hawa? Nini kosa lao ya Allah? Anasema subhana, innahum kanu la yu'minu billahi alazim. Kosa lao ni kwamba hawakuwa wakimuamini na kutekeleza amri za Allah tabaraka wa taala, mtukufu anayestahikiwa amri zake kutekelezwa. Innahum kanu la yu'minuna billahi alazim. Kwa hivyo, na hapa ndiyo anasimulia watakavyozungumza ashabul a'rafi, ma aghna ankum jam'ukum wama kuntum tastakbiruna, na kibri mlichokuwa nacho hakikusaidia chochote. Kibri ni vile kuambiwa tekeleza swala, unaswali siku unayotaka, acha mambo ya zinaa, huachi zinaa, unafanya kwa kuwa unataka ufanye. Acha wizi, utaki kuacha wizi. Hicho ni kibri cha kuto kuogopa amri za Allah tabaraka wa taala. Ay ayu shay'in nafa'akum jam'ukum lilmali wastikbarukum anil imani, ebu leteni faida ya ule mkusanyo wenu wa mali, leteni faida ya kibri mlichokuwa nacho mukaiacha imani. Ipi faida mlioipata?
Wal istifham, Shekhe Muhammad Swawi anatuambia wal istifham, suala hili hapa litaubihi, la kuwatahayarisha, oneni leo hamna chochote. Haulai alladhina aqsamtum, hawa hapa hawa, alladhina, wale watu ambao kwamba aqsamtum, nyinyi muliapa, la yanaluhumullahu birahmatihi, kwamba Mwenyezi Mungu hatawapa rehma, wakikusudiwa akina Bilali, akina Ammari, akina Suhaibu na wengine waliokuwa mafukara na watu dhalili waliokuwa wakionekana kwa jamii ya Waarabu wakati ule Makuraishi, kwamba ingelikuwa dini ya Uislamu ni dini ya haki, masabakuna ilaihi, wasingelitutangulia akina Bilali, si kitu cha maana. Sasa ashabul a'rafi ndiyo wanatuambia kama kweli mulisema hawa hawana maana yoyote, haulai, waoneni hawa hapa, alladhina, wale ambao kwamba aqsamtum, nyinyi muliapa, la yanaluhumullahu birahmatin, kwamba Mwenyezi Mungu hatowapa rehma. Ndiyo hawa tunawaona wananeemeka katika jannati naim. Hawa mulisema Mungu hatowarehemu. Ay haulai lmuminuna dhuafau alladhina, ambao kuntum fi dunya, mulikuwa nyinyi katika ulimwengu, taskharuna minhum, mukiwafanyia shere, kejeli na kadhalika, watahalifuna, mpaka mukawa mnaapa anna Allaha la yudkhiluhumul janna, kwamba Mwenyezi Mungu hatowatia peponi watu hao. Wal istifham istifhamun taqririyun, istifhamu hii ni istifhamu ya kuthibitisha, si hawa. Wa taubihun wa shamatatun, na shamata kicheko wanawacheka, yuwabikhunahum bidhalika, wakiwatahayarisha. Kioneni mko wapi leo, mnasemaje leo? Hawa si ndio mulisema watu duni? Mboni Mwenyezi Mungu amewapa heshima na fadhila, na nyie mliokuwa mkijifanya mabwana wakubwa mko wapi leo? Tayib, udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Maneno haya wanawazuoni katika tafsiri zao wametofautiana. Ukiangalia Imamu Al-Qurtubi au ukiangalia Imamu Tabari, wanasema maneno haya hapa anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun, wanasema anna ahla nnari, kwamba watu wa peponi, yahalifuna ala anna ashaba al-a'rafi, wanaapa kwamba hawa ashabul a'rafi la yadkhuluna aljanna, watu hawa hawaingii peponi ashabul a'rafi. Fayadkhuluna ma'ahumun nara, wataingia pamoja nao motoni. Ndiyo fatakulu lmalaikatu, baada ya maneno haya ya kuwasibabi na kuwasimanga makafiri, malaika watasema kuambia ashabul a'rafi, udkhulul jannata, ingieni peponi ashabul a'rafi, la khawfun alaikum, hakuna hofu na wasiwasi juu lenu, wala antum tahzanun, wala nyinyi kwa kupata nafasi hiyo hamtahuzunika. Kwa hivyo maneno haya yanasemwa na malaika. Yepi? Udkhulul jannata la khawfun alaikum, wanaambiwa nani?
Wanaambiwa ashabul a'rafi. Hiyo ni tafsiri moja. Tafsiri nyingine ni kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndiyo anayezungumza kuambia wale watu wanyonge ambao walizungumzwa hawataingia peponi. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amewaambia udkhulul jannata, ingieni peponi, la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Tayib, au hadha qawlu ashabil a'raf, au haya ni maneno ya wale wale ashabul a'rafi li ahli aljanna, kuambia watu wa peponi, bimaana dumu, dumuni kuishi katika pepo. Kwa hivyo anaposema udkhulul jannata, maana yake dumuni kuishi katika maisha ya pepo, la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Ay yaquluna lilmu'minina udkhulul janna raghima unufil kafirina, hali ya kuwa mapua ya makafiri yamehuzunika na kubomoka. Al-Imamu al-Ulusiyu anasema hadha min kalami ashabil a'rafi yaquluna li ahli aljanna almushari ilaihim, walioashiriwa juu lao. Hao ashabul a'rafi ndio watakuwa wakisema kuwaambia watu wa peponi ambao ndio walioashiriwa katika maelezo haya, dumu fil jannati, dumuni, endeleeni kuenjoy na kustarehe katika pepo, ghaira khaifina, hali ya kuwa hamna hofu, wala mahzunina, wala mkiwa hamna huzni, ala akmali sururin wa atammi karamatin, ishini katika ukamilifu wa furaha, vile vile ukamilifu wa neema na ihsani za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo neno hili lina tafsiri, ima maneno haya watasema malaika, au maneno haya amesema Mwenyezi Mungu kuambia watu wa peponi, au ashabul a'rafi ndio waliosema maneno haya kuambia watu wa peponi, endeleeni kuenjoy, lugha ya leo kustesa na kutanua, endeleeni kula mambo mazuri. Tayib, udkhulul jannata la khawfun alaykum wala antum tahzanun. Wanada ashabu nnari, subhanahu wa ta'ala anatuambia baada ya hapo watu wa motoni watanyanyua sauti wakiwaona ashabul a'rafi wamesharuhusiwa kuingia peponi. Maneno haya watayasema watu wa motoni baada ya kuwaona ashabul a'rafi wamesharuhusiwa kuingia peponi. Kwa hivyo watu wa motoni na wao watatia tamaa, yawezekana msamaha wa Allah ukapatikana au tukapata takhfifu. Kwa hivyo itakapoingia tamaa hiyo, wanada, ndipo watakaponyanyua sauti zao ashabu nari, watu wa motoni, naudhu billah, ashabal janna, watanyanyua sauti kuwalingania watu wa peponi. Wana maombi maalumu kwa ndugu zao, wanawajua watoto wao, wanawajua waume zao, wanawajua wake zao, wanawajua jirani zao, lakini pashatofautiana, hawa ni watu wa peponi, hawa ni watu wa motoni. Kwa hivyo, kwa kuwa mtu anamjua, wataomba msaada kutoka kwa watu wa peponi, an afidhu alaina minal mai, tunakuombeeni msaada wa maji, tafadhalini, tafadhalini, hali imeshakuwa ngumu.
An afidhu alaina min almai, tunaomba mutusaidie maji, au mimma razakakumullah, au tupeni chochote kile ambacho Mungu amewaruzuku katika neema za peponi. Hali yetu ni ngumu, tusaidieni. Maombi haya yatatoka kwa watu wa motoni wakiyaelekeza kwa ndugu zao ambao waliishi pamoja huku, lakini mmoja akiwa ni muumin na mwingine sio muumin. Kwa hivyo anahisi kwa ile takhfifu iliyotolewa na Allah ya kuwasamehe ashabul a'rafi, ile sehemu ambayo iliwazuia wasiingie peponi, na wao wanatamaa Mwenyezi Mungu atakuwa na hurma kwao. Kwa hivyo hapo watatoa sauti, an afidhu alaina almaa min almai, tunakuombeni tusaidieni na sisi maji, au mimma razakakumullah, au tupeni chochote kile ambacho Allah amewaruzuku. Ai yukhbiru taala, anaeleza Mwenyezi Mungu anil muhawarati, kuhusu mazungumzo baina ahli nari wa ahli aljanna, yatakayotokea baina ya watu wa motoni na watu wa peponi, baada anistaqarra, baada ya kuwa kila upande umeshastakiri, bikulli min alfariqaini alqarar, baada anistaqarra bikulli min alfariqaini alqarar watuma'annat bihi daru, na miji yao watu wameshachukua maeneo yao, sasa wanaishi wanaenjoy watu wa peponi na wa motoni wanateseka, watataka msaada kuwataka ndugu zao, watataka msaada kuwataka ndugu zao kutokana na kiu kitakachokuwa kimewashika, waljui, na njaa watakuwa nayo. Walmaana, maana ya aya, yunadunahum yauma alqiyama, watawaita siku ya Kiyama, aghithuna bishaiin min almai, tusaidieni, tuokoeni, tunusuruni kwa kutupa chochote katika maji, linuskina bihi hararatan nari, ili tupate kutuliza joto la moto, wal atash, na kiu kilichotubana, au mimma razakakumullahu min ghairihi, au tupeni chochote alichowaruzuku Mwenyezi Mungu ukiacha maji, minal ashruba, katika vinywaji, majuisi, maziwa na kadhalika. Faqad katalana latashu, ndugu zetu kiu kimetuua, kiu kinatumaliza, tusaidieni maji. Qalu, jawabu la watu wa peponi, pamoja na kwamba ni ndugu zao, wanawajua, waliishi pamoja, walifanya kazi pamoja. Qalu, watasema ashabul janna, inna Allaha haramaha ala alkafirin, hizo neema munazozihitaji, maji na vinywaji vingine, Mwenyezi Mungu ameviharamisha kwa makafiri. Makafiri hawatakuwa na chakula cha aina hii katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia Mwenyezi Mungu katika Suratul Ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawmaidhin khashi'a amilatun nasiba tasila naran hamiya tusqa min ainin aniya laysa lahum ta'amun illa min dhari'in, watu hao hawatakuwa na chakula isipokuwa chakula chao ni miba, chakula ambacho la yusminu, hakitii afya katika mwili watu wakanenepa. La yusminu wala yughni Min ju'in, wala njaa chakula hicho hakiondoshi. Kwa hivyo sio chakula, bali ni sehemu ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Nabai, inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba, tunapopataka la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawatapata hali ya hewa iliyo bora, hali ya hewa ya kuwa mtu awe salama. La yadhuquna, hawataonja, fiha, ndani ya jahannam, bardan, hali ya hewa, wala sharaba, hawatapata kinywaji cha kuaminika hichi ni kinywaji mtu anakunywa akastarehe. Illa hamiman wa ghassaqa, isipokuwa ni usaha, na usaha wenyewe ni ule utakaokuwa unatoka katika tupu za makahaba. Usaha huo ndiyo itakayokuwa juisi ya watu wa motoni. Illa hamiman wa ghassaqa jazaan min rabbika, hayo ni malipo kutoka kwa Mola wako. Jazaan min rabbika ataan, jazaan min rabbika jazaan wifaqa, naam, jazaan wifaqa, watapata malipo yanayostahiki na yale walioyafanya. Walioyafanya yepi? Kwa ufupi, innahum kanu la yarjuna hisaba. Tatizo lao ni kwamba katika maisha ya dunia walikuwa wanakula kwa mikono miwili, halali wanakula, haramu wanakula, kuua wataua, kunyonga watanyonga, chochote watafanya, kwa sababu innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba. Allah anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Allah jalla jalalu anasema hivyo. Kwa hivyo qalu inna Allaha haramahuma, Mwenyezi Mungu ameharamisha hivyo mulivyotuomba, ala alkafirina, ameviharamisha kwa makafir katika darul akhira. Hapa duniani wanakula kwa sababu ndiyo pepo yao, eh? Hapa duniani wanakula kwa sababu Mwenyezi Mungu ameahidi, wa man kafara fa umatiuhu qalila, atakaye kwenda kinyume na amri zangu hapa duniani anaweza asione tofauti baina yake na wale wenye kutii kwa zile starehe za muda, eh? Thumma adtaruhu ila adhabi nari, eh? Kisha nitamtupa katika adhabu ya moto. Kwa hivyo hili Waislamu litufahamishe kwamba safari ya akhera inataka maandalizi kabambe. Tumtambue Allah katika uhai wetu, tutekeleze amri za Allah katika maisha yetu, tuyaepuke makatazo ya Allah katika uzima wetu, mpaka tufike mahala katika yale maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akiulizwa na Jibril alayhi masalatu wassalam, pale aliposema Jibril, wamal ihsan ya Rasulallah, nini ihsan? Mtume akasema, antaabuda Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Basi ifike mahala katika maisha yetu tumwabudu Allah kama kwamba yuko usoni petu, Tukielewa kwamba safari ipo na safari ni ya uhakika. Hata kama uliteleza ulikoteleza, rudi kwa Allah, mwambie Allah, nakosa kwako wewe, nimeteleza kwako wewe, naomba msamaha wako ya Allah. Mwenyezi Mungu atakupokea. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Mungu sifa yake kusamehe kama utatubu kikweli kweli. Tayib, anasema Mwenyezi Mungu haramahuma ala alkafirin. Akina nani makafiri? Anasema subhana alladhina takhadhu dinahum, wale walioifanya dini yao lahawan, kuwa ni mchezo, mahala pa kufanyia istihizai na kejeli, walaiban, na ni michezo, wakaifanya dini ya Mwenyezi Mungu kuwa laiban, ni mchezo. Hawa ndio ambao Mwenyezi Mungu anawaita makafiri. Ai hazau min dini llahi, waliifanyia istihizai na shere dini ya Mwenyezi Mungu Subhana. Mungu anaamrisha jambo, wao wanalichukulia shere na kejeli. Ah, zinaa bwana, zinaa kweli haramu bwana, zinaa bwana. Yani anaichukulia amri ya Mwenyezi Mungu kama ni kitu cha maskhara fulani hivi. Ittakhadhu dinahum, wameifanya dini yao lahwan, kuwa ni kitu kisichokuwa na maana, walaiban, wameifanya dini yao kuwa ni mahala pa kufanyia istihizai na kejeli. Ai hazau min dini llahi wajaalu dina, wakaifanya dini ya Allah sukhuriyatan wa laiba, ni mahala pa kufanyiwa michezo na kejeli. Hii tafsiri moja kwamba dini ya Mungu wao wameifanyia kejeli na istihizai. Tafsiri nyingine, ittakhadhu dinahum, wao wamejifanyia dini yao. Dini yao nini? Laiban, michezo. Dini yao nini? Laiban, ni michezo. Dini yao nini? Lahawan. Ndiyo maana unaweza ukamkuta mtu anatoa bilioni 20 kwa ajili ya timu ya mpira, wakati hayuko tayari kutoa shilingi 10,000 kwa ajili ya kununua umeme katika msikiti. Dini yake ile michezo, yeye yuko tayari afilisike, anawekeza huko. Kwa hivyo neno laiban wa lahwa, ima dini yenyewe ya Mwenyezi Mungu wanaifanyia istihizai na kejeli, au wao ile michezo ndo wameamua kufanya dini yao. Kwa sababu watu wengi wana dini zao, wengine wanaabudu masanamu, wengine wanaabudu mawe, wengine wanaabudu jua, wengine wanaabudu mchana, wengine wanaabudu usiku. Kila mmoja ana imani yake, isipokuwa dini ya haki inayopasa kuabudiwa yenye malipo mbele za Allah anayoitambua ni dini ya pekee ya Allah tabaraka wa taala. Waman yabtaghi ghaira lislami dina falan yuqbala, yoyote atakayeabudu dini isiyokuwa ya Uislamu, dini hiyo mbele za Mungu haitambuliwi. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na mfano huu tuliwahi kusema katika haya mambo yetu ya kidunia, tulizungumza katika mambo ya kidunia, lakini twende katika mambo mepesi, tusizungumze yale makubwa zaidi. Mambo mepesi ni kama yepi? Ili timu ya mpira ijulikane kwamba hii ni timu ya daraja la kwanza au inacheza ligi kuu, ni lazima chama cha soka katika nchi ile kitambue timu hii imepanda daraja na itashiriki katika ligi kuu.
Vivyo hivyo huwezi kuweka mgombea wa kugombea madaraka yoyote ya kisiasa isipokuwa mpaka awe na chama. Hicho chama ni mpaka kitambuliwe na yule mlezi wa vyama. Kwa hivyo unaweza ukaanzisha vikundi tele huko, lakini kama hajavitambua msajili, hivyo haviitwi vyama, vinaitwa vikundi tu vya watu waliojikusanya. Vile vile watu wanaweza wakaabudu vingi wanavyovitaka, lakini maadamu Mungu hajatambua, basi hiyo haiitwi dini, unaitwa vikundi vya watu waliojikusanya. Na ndio kwa tahadhari Mungu akawaambia hatotambua dini isiyokuwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah anatuambia alladhina takhadhu dinahum lahwan wa laiba wa gharratuhumul hayatu dunya. Kikubwa cha watu kuwa wamepumbazika wakaiacha dini ya haki, swala ikawa ngumu, maasi yakawatawala. Ni kitu gani kilichowahadaa? Allah anatuambia wagharratuhumul hayatu dunya, uhai wa ulimwengu huu, uhai wa dunia huu ndio umewahadaa watu wengi. Hii miaka 30 anayoishi, miaka 50 anayoishi, miaka 80 anayoipata, huwa anaona kama kwamba ndio ameshahamia katika dunia, hatoondoka. Sababu kubwa ya watu kuasi amri za Allah ni ulimwengu umewadanganya. Dunia ikija na mapambo yake, ikikupa sura, inakwambia bado wewe wakati wa kuanza ibada. Umri huo unawezaje kuswali? Umri huo ndio usiende intro, umri huo ndio usende Entebbe, umri huo ndio usende Foro. Inakuwaje wewe bado mtoto mdogo? Lazima wende tena, usende peke yako. Unakuwaje kijana kama wewe una gari la milioni 200 alafu uwe unatoka peke yako? Haiwezekani. Wagharratuhumul hayatu dunya, watu wengi wamekwama, wamedanganywa na dunia. Dunia inawambia bado, inawambia bado dunia. Gharratuhumul hayatu dunya. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine katika Al-An'am, wadhari alladhina takhadhu dinahum laiban wa lahwan wa gharratuhumul hayatu dunya wadhakkir bihi, lakini wakumbushe kupitia Qur'ani kwamba wanakoelekea siko. Antubsala nafsun bima kasabat, kama hawakurudi wakashikamana na amri za Allah, waelewe nafsi zitakuja kuangamizwa na kupata hilaki kwa sababu ya yale ambayo nafsi hizo imefanya. Kwa hivyo anayetaka kujiuliza ni sasa. Ukisha kuondoka katika dunia huna nafasi ya kujiuliza, wala huna nafasi ya kusema naomba nirudi katika dunia. Hakuna nafasi hiyo. Wagharratuhumul hayatu dunya, ay khada'atuhum, imewakhadaa dunia, bizakharifiha, kwa neema zake dunia, alajila, za muda mfupi, wa shahawatiha, na matamanio ya dunia, alfania, ambayo yana mwisho. Shahawatiha alfania au shahawatiha alqatila, matamanio ya dunia yanaua. Watu walihangaika na ujana we, mpaka inafika mahala mtu hawezi tena kuyafanya aliyokuwa anayafanya. Ujana ushamuacha mkono, mwisho hata kuingia msikitini anaona haya. Atangulize mguu gani? Atangulize mguu gani?
Na hata kama akiingia msikitini mtu ambaye hakutoka na ibada, hakutaka kuisoma dini yake, anaingia msikitini, anavyoswali utafikiri anaswali mtoto mdogo. Kwa sababu gani? Hakujiandaa kutoka alfajiri. Ibada isomwe, ibada mtu aitafute, sio ibada aamue tu sasa ninaanza kuingia msikitini. Kama hujaijua ibada, hata ukiingia msikitini bado huambiwi umeswali. Mtume wa Mungu anaambiwa na Mola wake, utuluma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimi salata. Kwanza usome, soma kitabu tulichokuletea, alafu uswali. Utakaposwali kwa kusoma, utajua nguzo za swala, utajua sharti za swala, utajua nguzo za udhu, utajua sharti za ile stara ya kuvaa, utajua mahala gani usimame kuswali. Bila ya hivyo huwezi kuswali, utakuwa unaingia msikitini. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, jambo la kwanza la msingi, utuluma uhiya ilaika minal kitab wa aqimi swala. Baada ya kusoma sasa tekeleza ibada ya swala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ukiswali katika utaratibu huo, lazima swala itakukataza mambo machafu. Nani anayeweza kubisha kwamba 95% ya Wazanzibari wote wanaswali swala tano, eh? Lakini nani anabisha kwamba katika kila siku katika ofisi za kadhi hawapungui watu 10 wanaokuja kuchukua idhini za watoto waliozaliwa nje ya ndoa? Nani anayefanya tendo lile la zinaa ikiwa 95% ya Wazanzibari wanaswali? Ni kwa sababu wanaingia msikitini hawaswali. Ndiyo maana swala zao la tanhahum anil fahshai wal munkar. Huyo huyo anaswali, huyo huyo mzinzi akiwa Unguja Muislamu nzuri, akivuka maji tu hapo shekhe, yeye mwenyewe anayabeba maji kichwani, utashangaa huyu. Kwa hivyo tuisome ibada, tuswali hali ya kuwa tumesoma, tufunge hali ya kuwa tumesoma, tukahiji hali ya kuwa tumesoma. Hapo ndiyo ibada zetu zitakwenda sawa sawa. Hakuna ibada bila ya kusoma. Tayib, wa gharratuhumul hayatu dunia. Tatizo ni kwamba watu dunia imewahadaa, dunia inawadanganya. Falyauma, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atawambia makafiri siku ya Kiyama, basi leo nansahum kama nasu liqaa yaumihim hadha, tutawasahau katika adhabu ya Jahannam, hatuwakumbuki katika adhabu hii, labda kuwapunguzia na kuwahafifishia kama wao walivyosahau kujiandaa na siku hii, na sisi tunawasahau huko. Katika surati Taha anatuambia, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nakhshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Wewe ulizifanya aya zetu huna habari nazo, na wewe leo katika moto wa Jahannam hatutakuwa na habari na wewe, naudhu billah. Falyauma nansahum Kama nasu liqaa yaumihim hadha, ay fa fi hadha alyawm, katika siku ya leo, siku nzito kabisa. Natrukuhum fil adhabi, tutawaacha katika adhabu. Kama tarakul amala, kama wao walivyoacha kufanya matendo mema. Lilliqai yaumihim hadha, kwa ajili ya mkutano wa siku yao leo hii, siku yao hii ya leo. Falam yakhtar bibalihim wala yahtamu bihi, haikuwapitia katika akili zao wala hawakujishughulisha kwa maandalizi ya siku hii. Basi na sisi tutawasahau kwa kuwatupa katika moto wa Jahannam. Qala al-Ulusiyu, anasema alkalam kharijun, yametoka makhraja tamthil, katika mtoko wa mfano. Aina turukuhum finnari, tutawaacha katika moto. Wanansahum, tutawasahau pia. Mithla nisiyanihim, kama wao walivyosahau. Liqaa hadha alyawm, mkutano wa siku ya leo. Alazim alladhi yanbaghi alla yunsa, mkutano huu wa siku ya Kiyama, yambaghi, yatakikana kwa kila mwenye akili, alla yunsa, huu mkutano usije ukapita muda ukasahauliwa. Yani kila Muislamu siku hii wakati wote awe anaikumbuka. Na ndiyo maana Mtume wa Allah akatwambia moja ya njia ya kuikumbuka siku hii na kuweka maandalizi yake, anatuambia akthiru dhikra hadhimi ladhati, katika maisha yenu fanyeni wingi wa kumkumbuka mkatishaji wa starehe. Kuna watu walikuwa wanatembea kwa king'ora, kaja mkataji wa starehe kawakata na starehe zao. Kuna watu walikuwa chai wanakunywa Nairobi, chakula cha mchana South Africa, lakini kaja mkataji wa starehe kawanyakua. Kuna watu ilikuwa wakitaka kupita wao, barabara nzima inazuiwa, wapite wao kwanza, kaja mkataji wa starehe kawachukua. Basi Mtume anatuambia ili uwe na maandalizi ya siku ya Kiyama, mkumbuke huyu tu. Rudi nyuma hapo, palikuwa na mabwana gani? Wana ukubwa wa kiasi gani? Hata katika hii nchi yetu unaweza ukawakuta wengine wakafanya jeuri hata kufika kusema anayeogopa Mungu asiwepo hapa. Haya, wako wapi? Akthiru dhikra hadhimi ladhati, fanyeni wingi sana sana sana. Kuna mauti yatakufarikisha na mpenzi wako, awe mama watoto, anakupenda wakati wa kula anakunawisha, wakati wa kulala anakufunika shuka, wakati wa kwenda kukoga anakubeba, ukifika chuoni anakuweka katika mapaja ili ukoge ukiwa umekaa katika mapaja. Lakini haya yote haya yasikusahaulishe hazimi ladhati. Yuko mtu anakuja kukata starehe hizo, mkumbuke huyo. Hata akikwambia bwana, nipe nafasi tuzungumze na wewe, mwambie tushazungumza sana, sasa hivi tuzungumze na Rabbul Alamina, Rabbul Izzati Salam. Wakati huu sasa ni zamu yake mimi na wewe, twende tukachukue udhu, mama watoto, kama unanipenda kweli kweli, mimi nataka sasa hivi tuzungumze na Allah Jalla Jalalu. Mwambie hivyo, akthiru dhikra hadhimi ladhati, fanyeni wingi, fanyeni wingi na bidii. Wal amru yaktadhi alwujuba, mtu kumkumbuka mkataji wa starehe. Tafsiri ikaja almaut, mkataji wa starehe ni kifo, eh? Saaltu dara tukhbiruni anil ahbabi ma faalu. Mimi nimeuliza mji huu wa Unguja jamani, niliondoka nikaenda zangu Saudia, mimi niliondoka nikaenda Marekani, mimi niliwaacha marafiki zangu hapa mchangani. Nakuja mchangani ninawauliza rafiki zangu wako wapi?
Saaltu dara tukhbiruni anil ahbabi ma faalu, wapenzi wangu wamefanya nini, mboni siwaoni? Faqalat liya aqama alqaumu ayyaman faqad rahalu, au unao wazungumza kweli waliishi hapa, lakini fulani kaondoka mwaka juzi, fulani kaondoka mwaka 95 ule ulioondoka, fulani kaondoka 2010, yule rafiki yako kaondoka, hata kaburi lake halijakauka bado. Ayyama faqad rahalu, anasema fakultu aina atlubuhum, hawa marafiki zangu wameondoka, unasema wamekwenda wapi? Ni wafate na wahamu. Anasema fil quburi fanu, hawa watu washakuwa makaburini, wamekufa. Laqaw wallahi ma amilu, yale walioyafanya huko ndio walioyakuta. Kwa hivyo akaendelea yule bwana akatwambia, da'il hirsa ala dunia, kama pupa lako unaipigania dunia acha. Da'il hirsa ala dunia wa fil aishi fala tatmau, leo usifikirie kesho kama utafika. Ikiwezekana leo simama usiku umwambie Mola wangu, ya Rabbi, pengine kesho siamki, na kuomba kwa mara ya mwisho, mimi mja wako hakiri na dhaifu, dunia ilikuwa imenichezea, ujana ulikuwa umenisumbua, lakini narudi kwako ya Allah na kuomba kwa mara ya mwisho unisamehe yote niliyoteleza. Wa fil aishi fala tatmau, kesho sio siku yako, mpaka ufike kesho ndio usasema alhamdulillah nimeamka, lakini kesho sio siku yako. Tayib, watakapoombwa watu wa peponi, qalu, watajibu inna Allaha harramahuma ala alkafirin, mmeomba maji, mmeomba neema nyingine mlizoziomba, eleweni kwamba vitu hivyo Mwenyezi Mungu ameviharamisha kwa makafiri. Akina nani makafiri? Alladhina takhadhu dinahum lahwan wa laiba. Makafiri ni watu ambao wameifanya dini yao badala ya kuipa heshima, badala ya kuipa utukuzo, badala ya kuithamini ili waweze kupata radhi za Mola wao, wao wameifanya dini yao ni kitu cha istihizai na kejeli, shere. Wanaidhalilisha dini yao kama inavyoonekana hata leo kwa baadhi ya Waislamu, wanaidhalilisha dini yao mbele ya watu wasiokuwa Waislamu, wanaudhalilisha Uislamu. Sijui wanajikomba kutaka nini. Ajabu tena ajabu kabisa. Mungu anatuambia walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Mayahudi na Wakristo hawaridhiki kukuiteni nyinyi wenzenu, hawa ni marafiki zetu, hatuna tatizo nao mpaka mfuate wanavyotaka wao. Na mkishakufikia hapo, Wakristo hamna ugomvi nao, hata tattabia millatahum wala in ittaba'ata ahawaahum. Allah anatoa angalizo, kama utafuata matamanio ya Mayahudi na Manaswara, min ba'di ma jaaka minal ilmi, baada ya ukweli uliokwisha kuja kutoka kwa Allah kwamba hawa si watu wa kushirikiana nao. Min ba'di ma jaaka minal ilmi ma laka minallahi, kutakuwa wa kukutetea, hutakuwa na wa kukunusuru, lazima Mungu atakuadabisha. Watu wote wanaojikomba kwa makafiri Mungu atawaadabisha, hawezi akawaacha hali ya kuwa wanaudhalilisha Uislamu kwa kujikomba kwa makafiri. Wagharratuhumul hayatu dunia, kilichowafikisha hapo ni nini? Dunia bwana, Mchuzi mwekundu baba, usifanye maskhara shekhe. Mungu akikutihani kwa mchuzi mwekundu umekwama. Unajua kabisa kwamba hili ninalokula jisaha, lakini wallahi unauona mchuzi mwekundu unang'ara tu. Ushafahamu eh? Mchuzi mwekundu, ogopa Mungu asikutihani kwa mchuzi mwekundu. Ogopa Mungu asikutihani kula mapema. Kula mapema kuna kufanya uwe na jeuri.
Unaweza ukamsahau hata aliyekupa wewe riziki, ukashangaa, hivi mtu mchana mmoja anakula mara moja, anawezaje? Umefahamu eh? Anawezaje? Wenzio ndo anaweza. Kuna watu hapa duniani washachoka hata kuishi kwenyewe, hawajui tu huko wakienda kutakuwaje, ndio maana bado wapo. Lau wengelikuwa wanajua hapa duniani washachoka, ahadi nyingi wameahidiwa, mtakula matunda kama peponi, bado hayajatekelezeka, wamechoka. Mtu ana umri ya miaka 25 utafikiri ana 60. Umefahamu? Lakini duniani hapa kashachoka kuishi, kusema ukweli. Tumalizie, falyauma nansahum kama nasu liqaa yaumihim hadha, wao walisahau maandalizi ya siku hii, basi na wao tunawasahau katika adhabu ya moto wa Jahannamu. Ayuamiluhum muamalata, Mwenyezi Mungu atawafanyia muamala min man nasiyahum, ya wale watu ambao amewasahau. Liannahu taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu la yashudhu an ilmihi shay'un, hakiepukani kutoka katika ilmu ya Mwenyezi Mungu chochote. Kwa hivyo kusema nansahum sio kama kweli Mwenyezi Mungu kiule uhalisia atawasahau, bali Mwenyezi Mungu atawafanyia muamala kama vile anavyofanya mtu kumsahau mtu. Lakini Mwenyezi Mungu kwake haimpitii kusahau wala kusinzia wala kulala. Tayib, wama kanu biayatina yajhadun, na tutawalipa malipo kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika dunia, kwamba aya zetu walikuwa wakizikanusha. Aiwa kama kanu munkirina liayati llahi fi dunya, kama walivyokuwa wakizikanusha aya za Mwenyezi Mungu katika dunia. Yukadhibuna biha, wanazikadhibisha. Wayastahziuna, wanazifanyia istihzai. Nansahum fil adhabi, na wao tutawasahau katika adhabu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu alipokuwa anazungumza na waumini wacha Mungu wenye kuihofu siku ya Kiyama katika Suratul Insan, anazungumza nao kupitia Mtume Muhammad, lakini anazungumza na wewe mubashara, anasema wadhkur isma rabbika, wewe kama unaiogopa siku hiyo ya Kiyama, usikae ukasema naiogopa kiyama, naiogopa kiyama. Badala yake wadhkur isma rabbika, kuiogopa siku ya Kiyama ni kulitaja jina la Mola wako, kwa maana ya kumwabudu Mola wako bukratan wa asila. Wewe muabudu Mola wako asubuhi na jioni. Wa minal laili, na katika baadhi ya nyakati za usiku, sio siku zote wewe unakoroma tu. Wa minal laili, na katika baadhi ya nyakati za usiku, fasjud lahu, sujudu kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Ibada za usiku, ibada za usiku, lianna nashiata llaili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Ibada za usiku, wewe mwenyewe unayesimama kufanya ibada za usiku unakuwa na uhakika nini ninachofanya, wa aqwamu qila. Kwa nini iwe ibada za usiku? Inna nashiata llaili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, inna laka fi nahari sabhan tawila. Wakati wa mchana una mihangaiko mingi, mwenye kushona viatu ashone viatu, mwenye kwenda kuzoa taka za manispaa akazoe, mwenye kwenda kuvunja mawe akavunje. Wakati huo huwezi kupata utulivu wa kusema hata subhanallah mara 100, hupati. Kwa hivyo wakati wa usiku sasa, simama uzungumze na Mola wako, na wakati huo milango yake ya rehma ameshaifungua. Wadhkur isma rabbika, litaje jina la Mola wako, bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Wa minal laili, na katika baadhi ya nyakati za usiku, fasjud, sujudi lahu, kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Sujudi kwa ajili ya kutaka radhi za Allah.
Kuna waume wengine wamebahatika wanawake wacha Mungu kweli kweli, eh? Sasa akimuona yule mkewe kila siku anaswali, na yeye anaona aibu anaswali kwa ajili ya kumteweza mkewe, umefahamu? Sasa isiwe hivyo, fasjudi lirabbika, umefahamu? Sujudi kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wako. Fasjud lahu, sujudi, wasabbihuhu, na umtakase yeye Allah, lailan tawila, kipindi kirefu cha usiku. Wallahi utaona tabu kama hujaanza, lakini ukisha kuanza, ukipata mwezi, miezi miwili, wallahi ikifika ile saa 8, kama kuna mtu anakuja kukwambia ushafika wakati wa kuzungumza na Mola wako, na kama una wasiwasi, hebu jaribu ufanye hivyo, utaona uko mwisho, utaona tabu kulala ikifika saa 8, huwezi kulala, lazima uamke uzungumze na Mola wako. Lailan tawila, eh? Inna haulai, hawa watu wengine waache, yuhibbuna alajila, wanapenda maisha ya dunia. Yuhibbuna alajila wayadharuna waraahum yawman thaqila, wanaacha kuishughulikia siku nzito inayokuja kwa sababu ya kuipenda dunia, eh? Yawman thaqila. Inna hadhihi tadhkira, haya tuliyoyasoma leo ni mawaidha, huu ni ukumbusho. Faman shaa attakhadha ila rabbihi sabila, hii ndiyo njia kwa anayetaka ya kufika salama kwa Mola wake. Njia ni hii, ni wewe mwenyewe una khiari yako, unataka ufikeje kwa Mola wako. Inna hadhihi tadhkira faman shaa attakhadha ila rabbihi sabila. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina waj'alna min ar-rashidin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.